Chache na mchoyo wa fadhila na shukrani nikose kusema asante. Mimi nashukuru sana uongozi wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, babangu Raila Odinga kwa kunipa tunu kubwa sana hii ya kuwa katibu katika Wizara ya Vijana na Michezo, nikisimamia idara ya vijana. Sichukulii hili kawa jambo la kawaida kwa kijana wa Kimijikenda. Asante sana Mheshimiwa Amina. Na kuna umuhimu wa kuchagua pia mbunge kijana kama wewe. Si unaona sasa umefanya maneno haraka. Mimi nashukuru sana kwa kijana wa Kimijikenda kama mimi, umri wangu huu, kupewa zawadi kubwa sana ya kuwa PS katika taifa hili la Kenya, na nimeingia katika historia pamoja na jamii yangu kuwa PS kijana zaidi kuwahi kutokea katika taifa la Kenya. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais, nashukuru sana Mheshimiwa Raila Odinga, nashukuru sana wazazi wangu kwa sababu ya dua ambazo zimetufikisha hapa, na nazidi kuomba kwamba mtuombee mahali ambapo hatua ambazo zimebaki tuzipige, Mwenyezi Mungu akatusaidie ili tujipopita pamoja tushirikiane katika safari ya kuhesabika katika maendeleo. Kwa miaka mingi sisi tumekuwa kama kiazi ndani ya mchuzi. Kiazi kikiwa kwa mchuzi tofauti si kubwa sana, kwa sababu kikiwepo bado ni mchuzi, kama hakiko bado mchuzi haujabadilika. Lakini leo hii sasa tumekuwa kiungo muhimu ndani ya huu mchuzi, na tuna sababu na haki zote ya kusimama na kuiombea serikali na pia kuipigia dua na kuishika mkono na kuzidi kusonga mbele, tukijua tuko na nafasi yetu katikati pale. Asanteni sana, singetaka kusema mengi, lakini hata hivyo katika kiguu ambacho nakipiga mbele niko na mamangu naibu wa gavana ambaye pia namshukuru na nazidi kuomba kwamba muombee Mheshimiwa Gavana Mung'aro. Nilipofuzu tu chuo kikuu alinipa nafasi kuwa mkurugenzi wa kitengo cha utoaji wa huduma chini ya afisi yake, nafasi ambayo imenisaidia kunipa experience na maneno mengi. Kwa hivyo ninapopiga hatua, mamangu deputy governor pamoja na governor, mimi nawashukuru sana, nazidi kuombea Mwenyezi Mungu awasaidie, mshike mkono vijana wenzangu waendelee kukua, inshallah siku moja pia nao wataangaliwa kwa jicho la huruma na watazidi kuinuliwa. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.